Waandishi wa habari, karibuni sana katika mkutano wetu wa kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON 2023, Tanzania wakiwa ni wenyeji dhidi ya Niger, mchezo ambao utachezwa kesho saa 10 jioni hapa Benjamin Mkapa. Tunaye kocha msaidizi wa Taifa Stars Hemed Morocco akiwa ameongozana na Himid Mao, mchezaji wa Taifa Stars. Wako hapa kwa ajili yetu wakitueleza kiufundi kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Coach Morocco, karibu sana. Mbele yako ni waandishi wa habari ambao wako tayari kusikia kiufundi kutoka kwenu kuelekea kwenye mchezo hapo kesho.
Okay, asante sana sir. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru nyote kuweza kuwepo hapa. Pia nijaribu ku apologize, tumejaribu kuchelewa kulingana na matatizo ambayo hayakuwa katika uwezo wetu, sio yako nje ya uwezo wetu. Yes, kama tulivyotangulia kusema hapa kwamba tuna mchezo wetu muhimu sana kesho, sio na Niger. Ni mchezo ambao kwa ufupi unahitaji matokeo ili safari yetu ya kwenda AFCON iweze kukaa sawa. Tunaheshimu Niger, ni timu moja nzuri, tujaribu kuwafuatilia mechi zao ambazo wamecheza. Tunawaheshimu, lakini naamini kwamba tuko vizuri maana kwamba tumejaribu kutrain, tumejaribu kurekebisha yale makosa ambayo yalionekana katika mechi yetu mbili za mwisho hapa, especially na Uganda katika mechi ambayo tumecheza hapa. Kuna matatizo yametokezea, tumejaribu kuyarekebisha, lakini kuna vile vizuri ambavyo tumejaribu kuvifanya, tumejaribu kuviendeleza. Kwa hivyo naamini kwamba tuko vizuri kwa asilimia karibu 90 na naamini kwamba tutapata matokeo inshallah katika mchezo wetu wa kesho.
Inshallah tutapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho, ndivyo anavyokamilisha kocha Hemedi Morocco. Kama kuna maswali kwa kocha kuelekea mchezo wa kesho, Zai,
Naitwa Zaina Mohamed, natokea Ayoma Media. Kocha, tumezoea mara kadhaa kumwona Aishi Salum Manula kwenye goli la Taifa Stars. Safari hii anakosekana, pengine nini umezungumza na safu ya ulinzi pamoja na golikipa ambaye atakwenda kukaa langoni katika mchezo ambao tunahitaji alama tatu muhimu?
Jibwe. Kuna mwingine au nimjibu?
jibu kwanza hilo.
Taifa Stars ni timu ya Tanzania, kila mmoja ana deserve kucheza kulingana na performance yake. Nafikiri Aisha, kila mtu anajua kwamba ni mchezaji ambaye yuko majeruhi kwa sasa, sio? Kwa hivyo tumeliangalia hilo, lakini tuna wachezaji wengine ambao pia wana uwezo wa kucheza kama Aishi, na tunawaamini na that's why tumewachagua. Mimi nafikiri hakuna haja ya kuwa na wasiwasi na position hiyo, tujaribu kuifanyia kazi kadri ambavyo tunaweza, na nafikiri sasa hivi iko vizuri kwa wale ambao wapo.
Naitwa Shomari, natokea Star TV na kocha Morocco kwamba Tanzania si kwamba huwa haitengenezi nafasi za kufunga, ila kwenye kuzitumia ndio imekuwa shida. Labda hilo mmelifanyia kazi kiasi gani ili kuweza kuhakikisha basi matumaini yanafufuka kuelekea katika mchezo huu wa kufuzu dhidi ya Niger?
Yes, naungana na wewe, tuna matatizo ya finishing katika kipindi cha karibuni, sio? Na hata ukitazama result zetu haziko katika average nzuri. Ni mechi ambayo tunahitaji kupata matokeo, ni lazima tu score goals ili tupate nafasi, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri since tumeanza training tumejaribu kulifanyia kazi kwa kiwango kikubwa mno. That's why I'm confident kwamba tuta score goals katika mechi ya kesho, sio? Kwa hivyo nitoe wasiwasi tu kwamba tumelifanyia kazi na kwenye training linaonekana liko workout. Tuna matarajio makubwa kwamba tunaweza tukascore so many goals kesho.
Swali lingine huyu, alafu utafuata wewe.
Kwa jina naitwa John Maru, natokea Tanganyika Gazeti. Kocha, tungependa kufahamu kwa niaba ya Tanzania, kuna vijana wengi ambao wameingia kwenye kikosi kutoka nje na Watanzania inawezekana wakawa na hofu kwa muda huu mchache ambao umepata kukaa na timu kiufundi.
Kuna matumaini gani ambayo benchi la ufundi mnao kwa hao vijana ambao wameingia kwenda kuisaidia timu katika mchezo ambao tunahitaji pointi 3?
Okay, mimi nafikiri tuna nafasi ya kila mchezaji Mtanzania ambaye popote alipo deserve kucheza national team as long as performance yake iko vizuri, na wala hatujabahatisha, tumejaribu kufuatilia since baada ya kumaliza mechi na Uganda, follow up wachezaji wote ambao wanacheza nje na ndani kwa performance yao, na tuliowachagua tunaamini wanaweza kutuwakilisha na kuondosha kile ambacho tunakihitaji au kupata kile ambacho tunakihitaji kwa muda mrefu. Kwa hivyo to be honest, tuna imani nao na wako kwenye national team kwa sasa.
Swali lingine.
Naitwa Sostenes Ndunguru kutokea GNT TV. Coach, kwanza ningependa kufahamu hali ya kikosi kwa wachezaji ambao wako kambini mpaka sasa, lakini kama kuna mchezaji yoyote ambaye atakosekana kwenye mechi ya kesho kutokana na sababu yoyote kwa siku hizi ambazo wapo kambini.
Okay, tuna kikosi cha wachezaji 30 mpaka sasa hivi na wote wako vizuri, wanaendelea na training, isipokuwa mchezaji mmoja tunafikiri Daudi Loti ambaye amepata injury. Since amekuja bado hajaweza kutrain na sisi. Kwa hivyo the rest wako vizuri na kila mmoja anaonyesha passion anataka kucheza. Tuna section ya mwisho ya leo ya training jioni. After that tutaweza kujua kila, lakini kila mmoja iko ngumu kwetu sisi, kila mmoja anaonyesha passion anataka kucheza mechi ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Kwa majina naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Kocha Morocco, kesho tunaenda kucheza kwenye mechi ambayo tunahitaji sana matokeo ili tutengeneze matumaini makubwa zaidi. Ukiangalia Algeria tayari wao wamesha qualify, watu ambao tunapambana nao na Uganda, na kwenye mchezo wao wa mwisho walitufunga. Tuna mechi dhidi ya Niger ambao tulitoka nao sare pia. Inaonekana mara nyingi tunapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani na mechi ambazo zinazohitaji ushindi tumekuwa tunashindwa ku maintain ile pressure. Ni nini kinapelekea? Ni kwamba wachezaji wanakuwa na wao wako overconfidence ama hawanashindwa kuhimili mazingira haya ya pressure, licha ya kwamba tuna wachezaji nyota kama hawa kina Himidi wanaocheza soka kwenye ligi kubwa na ambazo zina ushindani wa hali ya juu?
Okay. Of course ni mechi ambayo inahitaji kupata matokeo. There's no way. Ni mechi ambayo itafungua mlango wetu. Tumekuwa katika kipindi cha karibuni hatupati matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani. That's to be honest. Nafikiri wachezaji wanaweza kuwa pressure zaidi. Kwa hivyo ziko weakness ambazo tunajaribu kuzirekebisha. Moja kitu ambacho tunafikiri bado wanakuwa wanacheza katika under pressure, especially wanapocheza. Kwa hivyo tumelifanyia kazi swala hilo na naamini kwamba mentality wako vizuri na nafikiri hicho kitu kitaondoka.
Swali lingine.
Naitwa Hussein Shafii, mwandishi wa habari kutoka TBC. Mara nyingi timu za taifa huwaga hazikutani mara kwa mara, inatokeaga kwa sababu maalum tu kwa mashindano ya kimataifa wanakutana. Nitaka kufahamu kutoka kwako coach kwamba muda uliopata au muda mliopata kuandaa kikosi unatosha na haitakuwa sababu kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi nafikiri muda unatosha. Haya mashindano yako back to back. Bado mimi nafikiri sasa hivi tuna muda mzuri tumepata kulinganisha na mechi ambayo tumecheza na Uganda ambazo ziko back to back, after 3 days unacheza na mechi mengi. Hapa tumepata more than 10 days. Kwa hivyo mimi nafikiri kulingana na mashindano haya zinatosha preparation. Na national team ni wachezaji ambao of course wako vizuri, wanakuja kwa muda mchache tunapata muunganisho. Kwa hivyo unatosha kiasi fulani.
Swali lingine. Swali lingine kwa kocha kama lipo.
Yameisha.
Kocha amewakata kiu kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Maswali ambayo mlikuwa mnajiuliza yamepata majibu. Sawa. Himidi.
Asante. Habari ya mchana. Mimi kama Himid kwa niaba ya wachezaji wenzangu naweza kusema tuko tayari asilimia kubwa kwa ajili ya mchezo wa kesho, na sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwao ni jukumu letu kufanya, lakini hatuwezi kufanya peke yetu pasipo support yenu nyinyi waandishi wa habari, kuita watu uwanjani Pamoja na yeyote atakayekuja uwanjani kusupport team, aje kusupport timu yake. Hii ni timu yenu, so tunawahitaji sana nyinyi kwa ajili ya sisi kufanya vizuri. Asanteni.
Kuna wahitaji mashabiki ili kuweza kufanya vizuri kwa ajili ya hamasa. Maswali kwa Himidi Chumvi.
Naitwa Isa Dede kutoka Bongo 5. Kwanza Himidi, mambo vipi?
Poa.
Nimefurahi kukuona ndugu yangu.
Yeah.
Nataka nifahamu kama mchezaji mwandamizi katika kikosi cha timu ya taifa, kuna wachezaji ambao wameitwa kutoka mataifa tofauti wanacheza nje, wewe unawaambia nini? Manake wengine ndio mara ya kwanza, watu kama wakina Tiba John.
Kama nilivyosema mwanzo, hii ni timu yenu, ni timu yetu. Mtanzania yoyote ana nafasi na anastahili kucheza hii timu. So kwa sisi ambao tuko experience kidogo, ni kazi yetu kwa yote anayekuja, hiyo kwa mara ya kwanza au amekuja mara nyingi, kumkaribisha, kuzoea atmosphere ya timu na kujiona yuko nyumbani ili aweze kuchangia chochote alichonacho kwa ajili ya timu yetu.
Yes, Himidi, nikupongeze kwa
Jitambulishe tafadhali.
Nixon Bon kutoka Ayoma TV. Moja kwa moja kwenye swali, Himidi, wewe ni professional. Matokeo ya mwisho ya timu hayakuwa mazuri kwetu sote kama Watanzania. Binafsi kuitwa tena timu ya taifa, kuna wachezaji ambao ni mara yao ya kwanza, wengine hawajaitwa kwa muda mrefu, mchanganyiko uliopo, binafsi unatazamaje mentality iliyopo hivi sasa kuelekea kwenye mechi dhidi ya Niger? Wachezaji wanaitaka mechi au tayari matokeo ya mwisho yaliwa let down?
Of course, matokeo ya mchezo wa mwisho yalitu let down sisi naamini na Watanzania wote kwa ujumla, na yalituachia kama kidonda au tuseme deni. So kwa kila aliyekuwepo sasa ambaye labda ndo mara ya kwanza kuwepo na aliyekuwepo katika mechi iliyopita anajua nini tutakuwa tufanye ili tuweze kupata matokeo na kuwasahaulisha kitu kilichotokea. So naamini wachezaji wote wako tayari kuanzia wapya tena ambao for the first time nafikiri wanakuwa na kiu zaidi ya kufanya kitu kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo sisi kama experience ni jukumu letu kuwasaidia waweze kudeliver kitu kinachotakiwa katika timu yetu.
Okay, naitwa Hussein Shafii wa TBC. Kuna kitu kinaitwa kupambana kwa jasho na damu, kufia uwanjani, kupambana mpaka kieleweke. Mchezo wa kesho ni muhimu sana kwa Taifa Stars kama timu ya taifa ambao kishinda tuko katika mazingira mazuri ya kusonga katika michuano ya AFCON. Wachezaji mnalichukulia hilo kama ahadi kwa Tanzania kwamba mtapambana kwa jasho na damu?
Nafikiri katika mpira au katika mchezo, let's say mpira sana tunaoongelea, sisi jukumu letu kama wachezaji na technical staff na yote ambayo yuko involved na team ni kutoa 100% kwa kile alichonacho kwa ajili ya kupata matokeo. Of course hatuna matokeo kichwani, lakini ni jukumu letu kupambana kwa kadri ya uwezo wetu kwa ajili ya timu yetu kuweza kupata matokeo. So the rest itabaki kuwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini sisi kama wachezaji ni jukumu letu kutoa 100% ya tulichonacho kuweza kupata matokeo, na nafikiri hicho ndio kitu kikubwa kwanza, kupambana na kupata the best out of it. So naamini wote tuko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo.
Swali lingine.
Himidi, mwalimu amezungumza vitu vingi hapa kiufundi na amegusia maeneo ambayo wanaenda kufanyia marekebisho, lakini amekiri kwamba ni kweli mara nyingi mechi za hivi karibuni mnazocheza kwenye uwanja wa nyumbani mnakuwa na pressure kubwa, mnacheza kwa pressure kubwa, kwa maana ya kwamba mna demand matokeo mazuri. Tunaenda kucheza kwenye mechi dhidi ya Niger, ni muhimu pia, na wewe ni mchezaji senior kwenye timu, kuna wachezaji wengi ambao ni wachanga na tumeona sasa hivi nje, kwa maana ya mashabiki na Watanzania kiujumla, mwamko umekuwa wa chini kidogo. Hii kitu inawapunguzia nyinyi morali ama ndo nyakati bora zaidi za nyinyi kwenda kuonyesha kitu bora, kwa sababu naamini hamtokuwa kwenye pressure kubwa kama ambavyo ilivyokuwa hapo nyuma, watu walivyokuwa wanajadili sana kuhusiana na kikosi na vitu vinginevyo kwenye timu?
Kwanza kwenye mchezo wa mpira pressure ni kitu ambacho hakiepukiki, na nafikiri ndio ni moja kati ya vitu vinafanya uwe mchezo mzuri na mchezo unaopendwa. Kuhusu kutokupata matokeo katika michezo ya karibuni nyumbani sio kitu ambacho hata sisi tunapenda. Of course tunajitahidi kuweza kubadilisha hii hali kwa uwezo wetu, lakini kama nilivyosema mwanzo, hii ni timu yenu, yani Mtanzania yote hii ni timu yake. Yani Sema unakaa nyumbani au support team ni kama unaiacha familia yako. Sisi tunawahitaji sana wao kama wanavyohitaji sisi. Labda tuliwahi kuwa let down, lakini tunaamini kwa umoja wetu tunaweza kufanya kitu, yani kuanzia wachezaji, technical bench, federation na Watanzania wote kwa ujumla.
Swali lingine,
Kwa mara nyingine naitwa Shomari kutokea Star TV, na Himid kwamba sio support ya mpati, mashabiki wanajitokeza sana, labda unadhani
Na tunashukuru kwa hilo pia.
hata sisi wanahabari huwa tunawaunga. Unadhani tatizo ni nini? Ugumu unapatikana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan kwa timu ya taifa peke yake?
Siwezi kusema specifically tatizo ni nini, ila tunatakiwa tuwe na consistent, na consistent sio kitu cha siku moja, yani unaamka asubuhi unashinda mechi 10, labda it has to start somewhere, na ndio ambapo tunapatafuta au tunataka tupaendeleze hapo. Kwa hiyo nafikiri bado tunahitaji kusapotiana, yani ilikuwepo support na ipo na tunashukuru kwa hilo na tutaendelea kushukuru, lakini pia bado tunahitaji zaidi, kwa sababu kama mechi zinaendelea kuja mpya, ina maana na support inabidi iendelee kama mechi zinapokuja. Ina maana inaweza kuisha qualification hii ikaja qualification nyingine. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sababu hatukuqualify labda au tuliqualify inatosha hapo, hatutaki kuendelea. Hapana, yani tunahitaji hiyo support iwe consistently na sisi tuweze kudeliver consistently. So nafikiri ni hivyo tunataka tufanye.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo. Coach, tuwatakie kila la heri katika mchezo wa kesho dhidi ya Niger, muweze kuibuka na ushindi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.